Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat wassalatu wassalamu ala alhadi ila alkhairat nabiyina Muhammad bin Abdillah alayhi afdalu salati wa atamu taslim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanamke katika Uislamu ni kipengele ambacho kinaendelea katika tafsiri yetu ya Al-Ushr Al-Akhir katika mlango wa kuzungumzia ahkam. Wapenzi watazamaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanamke mambo ambayo ni mfano wa malipo ya mwanaume katika shughuli zake za kila siku. Ikiwa mwanamke atakubali kukaa nyumbani, akakubali kulea watoto wa mume wake, akakubali kulea kuziangalia mali za mume wake, lakini pia akakubali kuitunza heshima ya mume wake. Akifanya mambo hayo, akakaa nyumbani kwake, akathibiti nyumbani, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamzawadia malipo ya sawa na mwanaume ambaye amekwenda kutafuta riziki, amekwenda kupigana jihadi, amekwenda kufanya ibada mbalimbali kama haji na vitu vingine. Kwa hiyo mwanamke kama huyo anakuwa yuko katika fi sabilillah, anakuwa yuko katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpenzi mtazamaji, mwanamke wewe wa Kiislamu, ujue swala la wewe kuolewa ni moja kwa moja umeingia katika mradi mkubwa wa kuitafuta janna, wa kuitafuta pepo. Usije kuharibu mradi wako kwa sababu ya dunia tu. Hii dunia inakufa, dunia inakwisha, lakini pepo haitaisha. Kwa hiyo kubaki kwako nyumbani na kuangalia mali za mume wako, kumwandalia mume wako, kujipamba kwa ajili ya mume wako, kumridhisha mume wako, kumhudumia mume wako, kujishusha kwa ajili ya mume wako ni moja katika mambo ambayo yanayokufanya wewe uwe katika jihadi fi sabilillah, uwe ni sawa na watu ambao wanaopigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imekuja hadithi sahihi ambayo imepokelewa na Asma binti Yazid. Hadithi hii ndugu zangu katika imani ni adhim. Mimi mwenyewe wakati naisoma nimepata mshtuko mpaka nikaona kweli wanawake mmependelewa, lakini hamjitambui. Wallahi mjitahidi nyie wanawake mjitambue. Lau kama mtajitambua mtaweza kupata mambo mengi makubwa sana. Angalia hadithi ya Asma binti Yazid radhiallahu ta'ala anha. Alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni balozi aliyetumwa na wanawake waliomteua, wakamwambia nenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukatuulizie sisi kulikoni, mbona sisi tumefungiwa ndani tu, hatujui tunaenda wapi tunarudi wapi, wenzetu wanaenda kwenye jihadi, wenzetu wanaenda kwenye kufanya mambo mengine, mambo khairati na vitu vingine, sisi tuko ndani tu. Sisi nao Mungu anatufikiriaje? Mungu ametupangia nini? Mungu ametuwekea nini? Sikiliza hii hadithi vizuri, mwanamke wa Kiislamu, inawezekana ikafungua jambo kubwa katika moyo wako, na inawezekana likakuletea mabadiliko makubwa katika maisha yako, na inawezekana hii hadithi ikakunyosha huko ulikokuwa unaelekea, ulikuwa unaelekea kwenye matakataka, ikakuleta sehemu nzuri ambayo unaweza ukadumu na sehemu hiyo na ukaingia peponi. Huyu mwanamke ni Asma binti Yazid, alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia hivi Mtume, ya Rasulullah, inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu ba'athaka bilhaqi, amekutuma kwa haki, hakukutuma uje kufanya dhulma, amekutuma Mwenyezi Mungu uje kufanya uadilifu. Kisha asema ba'athaka bilhaqi ila rijali wan nisa, Mungu amekutuma wewe Muhammad kwa wanaume na wanawake. Asema faamanna bika asema wa ilahika, tukakuamini wewe, lakini pia tukamwamini na Mungu ambaye wewe umekuja kututangazia kwamba tumwamini Mwenyezi Mungu mmoja, vyote tukakubali. Huyu mwanamke anaanza kutengeneza njia ya kutaka kufikisha ujumbe wa wanawake wenzake. Kisha anasema wa inna ma'ashara nisa, hakika sisi wanawake, mahsuratun maksuratun fi qawaid buyutikum, hakika sisi wanawake tumefungiwa, tumezingirwa na nyumba zenu, hatuwezi kutoka katika majumba yenu. Sisi ni wake zenu na tumekaa majumbani, hatuwezi kutoka, mpaka tukitoka lazima tuombe ruhusa. Wamsikia mwanamke hilo swali hilo. Wakati huo sasa anatengeneza mazingira ya kuuliza swali. Kisha anasema wa muqdhi shahawatikum, na sisi tunajitahidi kuwatekelezeeni matamanio yenu, yani matamanio yenu yakiwazidi sehemu pa kuyapoza ni kwetu sisi, na sisi tunakubali kama kawaida, wala tuna neno. Wahamilatu auladikum, na sisi ndio tunaowabebea mimba za watoto wenu. Nyewe mnapandikiza na kuondoka, kazi ni kuja tu kuhemea na kufanyaje, lakini sisi ndio tunahangaika mpaka kuwazalieni watoto.
Huyo mwanamke jasiri kweli kweli, Asma binti Yazid radhiyallahu ta'ala anha. Kisha akasema wa innakum ma'shara rijal, na hakika ninyi enyi wanaume, fudhiltum alaina biljum'a, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yote haya Mwenyezi Mungu amewafadhilisha kuliko sisi kwa mambo mengi. Miongoni mwa hayo mambo ambayo Mwenyezi Mungu amekufadhilisheni ni swala hii ya Ijumaa. Nyie mnaswali Ijumaa kama wajibu kwenu, sisi hatuswali Ijumaa kama ni wajibu. Na ndio maana mwanamke sio wajibu kwake yeye kwenda kuswali swala ya Ijumaa, lakini akienda anapata thawabu, lakini sio wajibu, maana akiswali nyumbani anapata thawabu zaidi na thawabu nyingi kulikoni kuswali Ijumaa msikitini. Lakini mwanamke akiswali siku ya Ijumaa nyumbani kwake anaswali swala ya dhuhuri, haswali Ijumaa. Kwa hiyo mwanamke asije akaswali rakaa mbili akajua kwamba ni swala ya Ijumaa. Mwanamke anaswali ya nyumbani. Ukiswalia nyumbani unaswali swala ya dhuhuri, ukiswalia msikitini unaswali swala ya Ijumaa. Kisha akasema wal jamaat, lakini pia Mwenyezi Mungu amekufadhilisheni kwa kuwapa thawabu nyingi na ubora mwingi kwa kuswali swala ya jamaa msikitini. Vile vile mwanamke kuswali swala ya jamaa msikitini sio wajibu kwake yeye. Kwa hiyo akienda hakuna tatizo, lakini swala ya mwanamke nyumbani kwake ni bora kulikoni kuswalia majumbani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amekufadhilisheni akakufanya kuwa ni bora. Kisha anasema wa iyadatul mardha, na mnawatembelea wagonjwa muda wote mnaotaka, sio kama sisi mpaka tuombe ruhusa. Kisha anasema wa shuhudul janaza, lakini pia kushindikiza jeneza hatuwezi kushindikiza, nyie wanaume ndio mnaoshindikiza. Wal haji, baada al haji, lakini mnakwenda kuhiji mara kwa mara, tofauti na sisi mpaka tuwe na mahrim na nini. Kisha akasema wa afdalu min dhalika aljihad, na ubora mkubwa ambao mliopewa kuliko yote ni kwamba mmefaradhishiwa kwenda kupigana jihadi, jambo ambalo sisi haturuhusiwi kwenda, lakini nyie ndio mnaruhusiwa kwenda. Wa inna rajula minkum, na hakika mmoja wenu katika nyie wanaume, idha kharaja hajan au mu'tamiran au murabitan, asema akitoka mmoja wenu kwenda kuhiji au kwenda kufanya umra au akaenda kwa ajili ya kulinda mipaka ya nchi au kwenda kupigana jihadi, akiondoka, hafidhna lakum amwalakum, sisi ndio tunabaki walinzi wa mali zenu na kila kitu chenu. Wa ghazalna lakum athwaban, lakini sio hivyo tu, na nguo pia tunawashonea, na nguo tunawaandalia, na nguo tunawafulia, na nguo tunawapigia pasi, mkirudi mnakuta kila kitu kiko safi. Warabbaina lakum auladakum, na watoto pia tunawalelea, tunawaangalia watoto, tunawalisha watoto, watoto wanatusumbua lakini tunavumilia hivyo hivyo. Kisha akasema yule huyo mwanamke auladakum fama, asema fama nusharikukum fil ajri ya Rasulallah, ni jambo gani ambalo sasa sisi kama wanawake tutashirikiana na ninyi katika malipo, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu? Angalieni mwanamke kaanzia wapi kueleza na kaishia wapi kueleza. La ilaha illallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape hidayah mama zetu na dada zetu, wawe na akili na mazingatio na roho kubwa kama ya huyu mama ambaye ni Asma binti Yazid radhiyallahu ta'ala anha. Qala mtume sasa huyo, qala mtume akasema, qala mpokezi wa hadithi hii anasema faltafata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ila ashabi. Baada ya kusikia maneno kwa huyu mwanamke, mtume akawageukia maswahaba zake biwajihi kulli, kwa uso wake mzima akawaangalia wale wanaume. Baada ya kuangalia, thumma qala, kisha mtume akasema hal sami'tum maqala, je, mmesikia maneno aliyozungumza huyu mwanamke? Asema qattun ahsanu min mas'alatiha fi imra'atin diniha min hadhihi. Mmewahi kusikia maneno katika maisha yenu, mmewahi kusikiliza maneno mazuri makubwa katika maisha yenu kuliko haya maneno ambayo ameyazungumza mwanamke huyu ambaye ameshikamana na dini yake? Mtume sallallahu alaihi wasallam anawauliza masahaba ambao ni wanaume waliokaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba inawezekana hamjawahi kusikiliza maneno mazuri makubwa ya mwanamke mwenye dini mfano wa mama huyu. Faqalu, wale masahaba wakasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma dhananna, hatukupata kudhania, hatukudhania kabisa, anna mra'atan tahtadi ila mithli hadha, kwamba mwanamke anaweza akayajua mambo haya, hatukudhania kabisa.
Faltafata an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, Mtume akamgeukia tena yule mwanamke. Thumma qala laha, kisha akamwambia, sikiliza yule mwanamke wa Kiislamu ambaye inawezekana umepoteza mwelekeo kwa kudai haki sawa na wanaume, ili hali Mwenyezi Mungu amekupendelea zaidi pengine hata kulikoni au wanaume katika malipo na katika thawabu. Pepo ya mwanamke aliyeolewa ambaye yuko kwenye ndoa ni nyepesi sana ndugu zangu katika imani kuliko ni pepo ya mwanaume ambaye anayekwenda kuhangaika kutafuta. Angalia ni jinsi gani Mtume alayhi salatu wassalam alivyomjibu huyu mwanamke Asma binti Yazid, ambaye ni balozi aliyetumwa na wanawake wa Kiislamu kwenda kuwaulizia haki zao kama walizopewa wanaume katika ibada. Akasema, insarifi ayatuha imraa, nenda ewe mwanamke, ondoka ewe mwanamke. Mtume anamwambia wa a'lami, kisha nenda kawafundishe man khalfaki, wanawake wenzako ambao wamekutuma uje hapa, nenda kawafundishe anna husna tabauli, kwamba kuwa mke mwema, anna husna tabauli, kuwa mwanamke mwema wa mmoja wenu, lizaujiha, kwa mke wake, kwa mume wake, asema watalabaha mardhatahu, na mwanamke anayejibidisha kunyenyekea kwa mume wake na kutafuta radhi zake za yule mwanaume, asema waitibaaha wa muwafaqatahu ta'dilu dhalika kulla, na mwanamke ambaye anajitahidi kumfuata mume wake, kutii amri ya mume wake, kumnyenyekea mume wake, kumtumikia mume wake, anasema anapata malipo ambayo ni sawa na haya malipo wanayoyapata wanaume pindi wanapokwenda kwenye jihad, pindi wanapokwenda kwenye haji, pindi wanapokwenda umra, pindi wanapokwenda kufanya kazi za kutafuta riziki. Yani mwanaume anaenda kuhangaika, malipo anayoyapata ni sawa na yale anayoyapata mwanamke anayesubiria mume wake alete, mume wake ili amridhishe, kwa masharti haya ambayo aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sharti la kwanza, kuwa mke mwema. Sharti la kwanza, kuwa mke mwema kwa mume wake. Hiyo sharti la kwanza. Na sharti la pili ni kujitahidi mwanamke kumridhisha mume wake. Yani unamfanyia matendo ambayo yatamfanya yule mwanaume aweze kuridhika. Aweze kuridhika kwa unyenyekevu wako, kwa upole wako, kwa sauti yako ya chini, kwa heshima yako, kwa kutoa kupishana naye kauli, kwa kutoa kubishana naye, kwa kutoa kunyanyua sauti yoyote kwa mume wake. Hii ndiyo kutafuta radhi za mume wako. Lakini mwisho kabisa, waitibaaha na kumfuata mume wako. Mume wako anataka hiki, mimi nataka jambo hili kadha, wewe usipingane naye ukabishana naye, kwa sababu ukipishana naye kauli inakuwa bado hujamfuata, hujamtii. Na kitu kingine ambacho ni kizuri ni kwamba mara nyingi toa kama hizi zinakuwa katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda na kuyaridhia. Lakini kama atakuamrisha maasi, basi mwanamke huruhusiwi kumtii mume wako katika maasi. Kwa nini? Kwa sababu kanuni ya kisheria inasema la ta'ata lilmakhluqi fi ma'siyati alkhaliq, huwezi kumtii kiumbe katika kumwasi Allah tabaraka wa taala. Hadithi ndugu zangu katika imani ameipokea al-Imamu al-Baihaqi na ni hadithi muhimu sana ndugu zangu katika imani. Mwanamke yule baada ya kuambiwa hivyo, angalieni wakati anaondoka amefanyaje. Qala, mtume mpokezi wa hadithi anasema baada ya mwanamke kuambiwa yale maneno kwamba yote wanayoyafanya wanaume kuanzia jihadi na kwenda kwenye swala za Ijumaa na kwenda kwenye swala za jamaa na kwenda kwenye nini, ikiwa mwanamke atakuwa ni mke mwema kwa mume wake, atamtii, atajidhalilisha na kujishusha kwa mume wake, ataridhika na kila anachopewa na mume wake. Lakini sio hilo tu, atamtukuza mume wake kwa kumtunzia mali zake, kwa kumtunzia mwili wake kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila kufanya maovu, bila kumpinga, bila kumdharau, bila kumnyanyapaa, bila kumnyanyasa. Kama atafanya hayo, basi yale wanayoyafanya wanaume, wanawake wanapata mfano wake. Wanawake wanapata mfano wake. Angalia, baada ya Mtume alayhi salatu wassalam kumweleza yule mwanamke maneno hayo, ni kipi alichokifanya yule mwanamke Asma binti Yazid radhiyallahu ta'ala anha? Akasema, asema faadbarat almar'a, mwanamke akarudi alikotoka kuelekea wale wanawake, wahiya tuhallilu wa tukabbir, na yule mwanamke akiwa anasema la ilaha illa Allah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Mwanamke anarudi akiwa anatoa takbira na anatoa tahlil kwa furaha, istibsharan, akiwa na bishara na habari njema. Ndugu zangu katika imani, hadithi sahihi ameipokea al-Imamu al-Baihaqi. Kwa hiyo ukiangalia unakuta kwamba Mwanamke anapokuwa yuko nyumbani kwake, analea watoto wake, anaangalia mali za mume wake, hatoki ila kwa ruhusa, anajitahidi kujishusha ili kupata radhi za mume wake, basi kwa yeye mwanamke anahesabika kwamba yuko katika jihadi fi sabilillah. Na jihadi ya mwanamke inakuwa iko nyumbani. Mwanamke pengine nyumbani kwako kuna masofa, nyumbani kwako kuna runinga, nyumbani kwako sijui kuna nini, unajivinjari, unaingia jikoni, umechukua sijui nini, umechukua karoti, umechukua matango, huku mume wako anaminyana huku anahangaika halali, lakini wewe na raha zote hizi unahesabika katika jihadi fi sabilillah. Unapata mkate wa slesi, unapata chai, unapata nini, unapata nini. Ngoja nikajipumzishe. Mume wangu saizi atakuja, ngoja nimpikie chakula kizuri, ngoja baada ya kupika chakula kizuri labda nioge, nijipake, labda pengine kama ni wanja, kama ni makeup, kama ni nini, kucha zimekuwa hivi, nguo imevaa hivi. Almuhimu unamtengenezea vitu ambavyo akiingia mwenyewe anaanza kucheka kwa pua kabla ya kucheka na mdomo, anapata ridhaa, akifurahi kwa matendo yako, basi wewe pale uko katika jihadu fi sabilillah. Ukifa unaingia katika janna moja kwa moja. Ndugu zangu katika imani, mwanamke wa Kiislamu Mungu amekunyanyua akakupa nafasi kubwa sana katika maisha. Ndugu zangu katika imani, ni wajibu kwa kweli kwa wanawake wasome kitabu hiki, hasa katika mlango, watajifunza vitu vingi sana. Na sio hilo tu ndugu zangu katika imani, Mtume alayhi salatu wasallam anasema mihnatu ihda kunna fi baitiha, kazi ya mwanamke nyumbani kwake, fi baitiha asema tudriku amala almujahidina fi sabilillah, inakuwa sawa na kazi ya watu waliokwenda vitani, wanaume waliokwenda kupigana vitani, wengine wakatobolewa macho, wengine wakavunjwa miguu, wengine wakavunjwa mikono, wanarudi nyumbani. Yule mwanamke aliyebaki nyumbani akalia mali za mume wake, akatunza heshima ya mume wake, basi ni analingana na huyo aliyekwenda kwenye vita katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kisha baada ya kuzungumza haya tuingie katika baadhi ya masala au ahkamu ambazo zinazomhusu mwanamke. Jambo la kwanza ni kwamba yahrumu an yakhluwa ar-rajulu bimra'atin wa laysa mahriman laha, ni haramu kwa mwanamke kuwa khalwa, yani kukaa chemba na mwanaume ambaye si mahrimu wake, yani mwanaume ambaye ni wakando. Mahrim ni mwanamke, ni mwanaume ambaye anaweza kumuoa mwanamke. Yani ikiwa kama mwanamke amekaa chemba na mwanaume ambaye ni ajnabi. Ajnabi manake mwanaume ambaye sheria inamruhusu kumuoa, kikao kama hicho ni haram, haijuzu kukaa, bali inatakiwa kama mwanamke itabidi akae na mwanaume ambaye ni wakando, kuwe kuna mahrim, ima yule binti awe na babake, awe na kaka yake, awe na mjomba wake, awe na mtoto wake, ndio akae na mtu faragha kwa ajili ya mazungumzo au kitu kingine. Tofauti na hapo, ndugu zangu katika imani, haijuzu na ni haram. Na hapo ndipo utaona jinsi ilivyokuwa ni mtihani siku hizi. Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi ambayo amepokea Imam Bukhari na Muslim anasema la yakhluwanna ar-rajulu, asikae chemba mwanaume, bimraati, na mwanamke, illa ma'dhi mahrim, isipokuwa kama mpaka awe yule mwanamke ana mahrimu wake. Tunaona maofisini masekretari na mabosi na nini, ni mtihani mtupu ndugu zangu katika imani. Mwanamke anaingia kwenye chumba cha bosi, bosi anamwambia hebu niangulie faili hapo. Mwanamke kavaa mini sketi, mwanamke kavaa nini, vitu vya ajabu ajabu ndugu zangu katika imani. Yote haya ni haram, na mali anazozichuma mwanamke katika mazingira haya ni mali za haram, waliyadhu billah, na Mwenyezi Mungu atunusuru. Hukumu nyingine ndugu zangu katika imani, yubahu lilmar'ati salatu fil masjid, inajuzu kwa mwanamke kuswali msikitini kama ilivyokuja katika hadithi, msiwaziwie wanawake kuswali msikitini. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ama swala ya nyumbani kwake ni bora kuliko ni msikitini. Mwanamke mmoja alikwenda kwa Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi napenda niswali na wewe msikitini, napenda niswali na wewe msikitini. Yani sio niswali na wewe tu kwamba msikiti unaoswalia mimi pia na mimi niswali hapo hapo. Kwa hiyo ndio maana nafunga safari na kuja ili niweze kudiriki swala katika msikiti wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qad alimtu dhalika, qad alimtu annaka tuhibbina salata ma'i, mimi najua kwamba wewe unapenda sana kuswali na mimi katika msikiti huu. Wa salatuki fi baitiki khairum min salatiki fi hujratika, na swala yako nyumbani kwako katika nyumba yako ni bora. Asema na wasalatuka, na swala yako fi hujratika, chumbani kwako ni bora kulikoni swala katika swala unayoiswali nyumbani kwako. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema wasalatuka fi hujratik, na swala unayoiswali chumbani kwako Khairu min salatika fi darika, ni bora kulikoni swala unayoswali nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema wasalatuka fi baitika khairu min salatika fi hujratika, swala ya nyumbani kwako ni bora kulikoni swala yako msikitini. Kisha akasema na swala ya chumbani kwako ni bora kulikoni swala ya pale nyumbani kwako. Wasalatuka fi darika, asema wasalatuka fi darika khairun laka min salatika fil masjid, na swala ya unayoswalia nyumbani kwa wewe mwanamke ni bora kulikoni swala unayoenda kuswali msikitini. Kwa hiyo mwanamke anayekwenda kuswali msikitini na mwanamke anayeswalia nyumbani, yule wa nyumbani anapata malipo makubwa mengi kulikoni yule anayeswalia msikitini. Kwa hiyo mwanamke ajitahidi aswali nyumbani kwake ili aweze kupata thawabu nyingi, lakini ingawa kama akienda msikitini haziwiliwi, bora kwamba kusiwe kuna fitna. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa hukumu nyingine inayomhusu mwanamke ni kwamba la yajibu ala almar'ati hajjun wala umratan illa idha wajadat mahrim, illa idha wajadat mahrama. Asema haijuzu kwa mwanamke kwenda kufanya hija au kwenda kufanya umra isipokuwa mpaka awe na mtu ambaye ni mahrimu wake ambaye atakayekwenda naye. Wala yubahu safaru bila mahrim, na pia si halali kwa mwanamke kusafiri bila kuwa na mtu ambaye ni maharimu wake. Kama ni dada asafiri na kaka yake, kama ni dada, ni binti asafiri na babake, au yule ambaye hawezi kumwoa ndio asafiri naye. Ama yule ambaye anaweza kumwoa haijuzu kusafiri. Na sheria hapa imelinda vitu vingi sana ndugu zangu katika imani. Kuna wanawake wengi wanaumizwa katika masafari, wallahi wanaumizwa sana ndugu zangu katika imani. Ima wanaziniwa au wananyanyaswa au wanafanyiwa vitendo vya ajabu kabisa katika safari zao. Lakini pia mwanamke anaweza kapata matatizo, ikawa ule msaada wa mtu anayemsaidia ni sehemu ya rushwa katika kufanya mambo ambayo ni ya haramu. Na sio hayo tu, yako mengi, na sisi ni mashahidi katika maisha yetu, tunaona ndugu zangu katika imani. Kisha jambo lingine na dalili ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea Imam Bukhari na Muslim anasema la tusafiru almar'a, mwanamke asisafiri fawqa thalatha, asema la tusafiru almar'a, mwanamke asisafiri fawqa thalatha layalin illa ma'dhi mahrimi, kwa muda wa kukaa siku tatu na nini, labda mpaka awe na mtu ambaye ni mahrimu wake. Jambo lingine, yahrumu ziyaratu almar'ati lilmaqabir, ni haram kwa mwanamke kutembelea makaburi, wa tashji'u janaza, na kutembelea na kulishindikiza jeneza, haijuzu kwa mwanamke. Pia yubahu lilmar'a, inajuzu kwa mwanamke sibghu sha'ri ra'siha bi ayi launin, mwanamke inajuzu kuweka nywele zake rangi yoyote ambayo anayoitaka. Wayukrahu, na ni karaha bisawadi, kuweka rangi nyeusi, lakini sio haramu. Ni karaha lakini sio haramu mwanamke kuweka rangi nyeusi, bisharti, kwa sharti an la yakuna fiha ghishun lilkhatib, isiwe kwamba ndani yake kuna udanganyifu kwa mtu ambaye anayekuja kuchumbia. Ikiwa kama mtu anakuja kuchumbia alafu akaomba aone nywele za mwanamke, basi haijuzu kwa mwanamke kwenda kuziweka rangi, badala yake aziache kama zilivyo, ili huyu anayechumbia asije kuvutika kwa nywele, kumbe ndani yake kuna rangi ambayo ni bandia. Badala yake aziache kama zilivyo, na baada ya kuziacha hivyo ili yule bwana aone kwamba kumbe huyu mwanamke anayetaka kumwoa nywele zake ziko kadhaa au ziko hivi. Baadaye sasa kishamuoa, labda pengine anaweza kaziweka rangi vyovyote inavyotakiwa, atakavyotaka yule mwanamke. Jambo lingine ndugu zangu katika imani, yajibu an tughatti almar'atu, asema nasibaha, yajibu an tu'ta, ni wajibu kupewa almar'atu, mwanamke, nasibaha, na fungu lake, allati katabahu Allahu laha min alirthi. Wanawake wengi wanadhulumiwa katika mirathi. Kwa hiyo ni sheria na ni wajibu mwanamke kupewa nafasi yake katika mirathi, fungu lake katika mirathi alilopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ima ni robo au ni nusu au ni theluthi au ni thumun au ni sudus, lakini apewe fungu ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa. Na yamekuja makemeo makubwa kwa wale ambao wenye kuwanyima watu mirathi yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qata'a mirathan, yoyote mwenye kukata mirathi warithihi, ambayo anayostahiki kurithi yule mwenye kurithi, qataa Allahu mirathahu min aljanna, Mwenyezi Mungu ataikata mirathi yake peponi yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Hadithi ameipokea al-Imam Ibn Majah. Kwa hiyo watu wajitahadhari na kuwadhulumu watu mirathi. Wanawake wengi wanadhulumiwa mirathi, wanapofiliwa na ume zao wanafukuzwa, wakaenda sijui toka hapa fanya hivi, lakini wanasahau kwamba Yule mtu, yule mwanamke ana nafasi, ana fungu lake katika mirathi. Kwa hiyo apewe fungu lake kisha ende zake, ni haki yake ya msingi. Kuna wengine wanakataa kugawa mirathi kabisa, hatuwezi kugawa, ni mali ya familia, ni mali ya nini. Shekhe, hii ni mirathi ambayo Mungu kampa huyu mwanamke, apewe chake aondoke zake. Hiyo ndio haki ndugu zangu katika imani. Lakini sio hilo tu ndugu zangu, kuna baadhi ya watu wanarithi ili hali hawastahiki kurithi. Watoto wote wa zinaa, watoto wote wa zinaa ni haramu kwa wao kurithi. Watoto wa zinaa ni watoto ambao waliozaliwa nje ya ndoa, hata kama hawa wazazi wawili walikuwa wanaishi pamoja bila ya ndoa, wakazaa watoto baadaye ndio wakafunga. Wale watoto waliozaliwa kabla ya ndoa kufungwa, hawa wote wanaitwa ni watoto waliozaliwa nje ya ndoa. Kwa hiyo hawa ni haramu kurithi, hata kama watakuwa ni maprofesa vipi, hata kama watakuwa ni matajiri vipi, au ni wakubwa kiasi gani, au ni wana nafasi gani serikalini, ni wanajeshi, ni mapolisi, ni manini, wote hawa ni haramu kurithi mali alizoacha mzee ambaye hakufunga ndoa na mama yao kabla hawajazaliwa. Kwa hiyo wale ambao waliozaliwa ndani ya ndoa wale ndio wanaurithi, na wale waliozaliwa nje ya ndoa wale hawatakiwi kurithi. Na hili jambo natakiwa wazazi waliweke wazi kwa watoto wao, waweke kikao, mzazi awaeleze kabisa wazi wazi, na ikiwezekana aandike uthibitisho au peleke kwa mwenyekiti wa mtaa au mtendaji au mahakamani au kwa mwanasheria kwamba akifa hawa watoto wa nje ya ndoa wasirithi, kwa sababu wakirithi ni haramu, wamechukua mali ya haramu. Lakini sio hilo tu, wanamsababishia pia maiti mzigo mkubwa ambao watakaokuwa wameuchukua kwa sababu ya kitendo cha yule mzee. Kwa hiyo wallahu musta'an, zinaa ni mbaya ndugu zangu katika imani, ni jambo la kujitahadhari. Kwa hiyo watu wasinyimwe mirathi yao ambayo wanayostahiki, wapewe mirathi, na wale ambao hawastahiki kurithi wasirithi hiyo mirathi, kwa sababu kurithi kwao ni dhulma kwa wale wa watu wengine ambao wanaokuwa wamechukua. Ndugu zangu katika imani, jambo lingine, yajibu ala zauji nafaqatu zawjiha, ni wajibu kwa mwanaume kumpa matumizi mke wake. Wahia asema kullu ma la ghina li zawjatihi anhu, nayo ni mambo ambayo ni muhimu kama vile maakal, mwanamke awe na uhakika wa kula, wa mashrabi na kunywa, wa malbasi na mavazi, wa sakani na sehemu ya kuishi, bil maarufi, kwa wema. Hizi ni haki za msingi anazozistahiki mwanamke nyumbani kwako wewe mwanaume, wewe baba wa familia, wewe mume. Haya ni mambo ambayo ni wajibu. Unapoacha kumfanyia mke wako mambo haya, Mwenyezi Mungu atakuingiza motoni. Unahesabika kwamba umemdhulumu huyu mwanamke. Mwanamke asiende kuhangaika kutafuta chakula ili hali ameolewa na wewe, wewe ndio wa kumlisha huyo mwanaume. Mwanamke asiende kuhangaika kutafuta cha kunywa, kinywaji, maji, sijui juice, sijui vitu gani, asiende kutafuta. Ni haki ya msingi kwako wewe umpe yule mwanamke. Mwanamke asitafute nguo za kuvaa, wewe mwanaume ndio unayepaswa kumvisha mke wako. Sio mwanamke anahangaika kubeba mizigo asubuhi, sijui kaenda baharini, kaenda kulangua dagaa. Mwanamke ananuka vumba la samaki na kaolewa. Hivyo umemuoa kwa lipi? Si ungeacha tu kuoa ukakaa ukaacha kujibebesha mizigo. Kwa hiyo kuna wanaume wengine wamebeba mizigo ambayo siku ya kiyama hawawezi kujitua. Mwanamke anajitafutia nguo, mwanamke anajitafutia chakula, mwanamke mpaka analipa kodi ya nyumba. Hii ni dhulma kubwa ndugu zangu katika imani. Wallahi ni dhulma kubwa. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa apate malbas, vazi, nguo za kuvaa. Sio mwanamke tembea na nguo na dera la miaka 40. Dera utasema ni nyavu ya kuvulia uono au dagaa au samaki. Mwanamke anavaa nguo subhanallah hata haitamaniki. Na wewe mwanaume kazi yako ni kwenda kutamani wake za watu ambao wamependeza, wamekuwa wazuri kwa sababu wamegharamiwa. Ukitaka kizuri lazima udhurike, uhangaike, uende ukapakue vyoo, ukaendeshe mkokoteni, uendeshe bodaboda, uendeshe bajaji, upige debe kwenye magari, ubebe mizigo bandarini, ili familia yako ing'are, mke wako apendeze, watoto wako wale vizuri. Lakini sio kila siku unaamka kwenye kijiwe mpaka jioni, unalala kwenye kijiwe mpaka jioni. Ukiona vya wenzako, mke wa mwenzako akapendeza, kavaa jilbab, kavaa vizuri, unaanza kutoka udenda, unaanza kutoka mate. Huu ni ufedhuli ndugu zangu katika imani. Kwa mke wako ukimlindia haya mambo, mke wako atanawiri, mashallah, atakuwa kama mwezi, atakuwa mrembo, atapendeza ukimpa dhamana ya vitu kama hivi. Jambo la kwanza umpe uhakika wa kula. Jambo la pili umpe uhakika wa kunywa. Jambo la tatu umpe uhakika wa viwalo, avae, apige pamba kabisa, kabati azivunje. Mke wako avunje kabati.
Kila baada ya miezi miwili mitatu umemletea kidera, umemletea kama nini, mke wangu nataka upige pamba kabisa, mara umemletea baibui, umemletea juba, umemletea hivi. Ufurahi mke wako akivaa vizuri. So furahi mwanamke kavaa maguoguo, utasema ni watu wanafanya kazi manispaa. Mwanamke akipita sehemu ananuka mikojo ya mtoto, ananuka mavi ya mtoto, ananuka sijui nini, na huyo huyo mara kaenda kabeba mzigo wa kuni, kabeba mtoto mgongoni, kabeba jembe, kashika panga, halafu wewe una kiredio chako tu uko maskani unapiga porojo tu. Mwenyezi Mungu atakwenda kukuingiza motoni kwa kuvunja mkataba ulioingia wewe na Allah. Kama huwezi kumlisha mke wako, funga usioe, kaa nyumbani kwako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waman lam yastati, na yule ambaye hawezi matumizi ya kumhudumia mke wake, fa alayhi bisawmi, basi ni wajibu kwake yeye kufunga, fa innahu lahu wija, hakika yeye kwa sababu funga hiyo kwake yeye itakuwa ni kinga. Kuna watu wengine mpaka unaweza ukashangaa, ana mke mmoja, hata huyo mke pengine bado haki zake za msingi hizi hajazitekeleza, hajazikamilisha, anaongeza mke wa pili, anaongeza mke wa tatu. Kwa nini? Kasikia kijiweni kwamba fashion ni kuongeza wake. Ya akhi, unaweza ukaoa mke wa pili akakuingiza motoni. Kwa nini? Kwa sababu ukishindwa kutekeleza haki za msingi za hawa wanawake, bado unaenda kujibu jukumu na Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iya, nyote ni wachunga na mtaulizwa kunako wachunga. Kwa hiyo usije ukaenda ukakusanya wanawake ukawarundika kwenye chumba kimoja. Mwisho wa siku sasa unaanza kusuluhisha mizozo na ugomvi na matatizo, unakonda, unakuwa kama peni. Haitakiwi, hayo sio maisha, hayo sio maisha kabisa abadan. Ni kweli sheria imekuruhusu oa mke wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa nne, lakini Mwenyezi Mungu ameweka sharti huku, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum, mkichelea, mkiogopa kwamba hamwezi kufanya uadilifu, basi oweni mmoja. Hii ni kwa yule ambaye anayeweza. Ukija katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya maashara shabab, asema enyi vijana oweni, na kama mtu ambaye hawezi kuoa basi afunge. Kwa hiyo kuna mwingine matumizi kama haya ni wajibu, ndugu zangu katika imani, lazima lazima kabisa. Na Allah anasema katika Qur'ani, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, atoe matumizi yule ambaye amepewa pesa, amepewa uwezo wa kuweza kumiliki mwanamke. Asema faman qudira alayhi rizquhu, yule aliyepangiwa na Mwenyezi Mungu kiwango chake kikawa kidogo, basi falyunfiq mimma atahu Allah, atoe matumizi katika yale aliyopewa na Allah. Usikae mke wako akalala na njaa, usikae mke wako akawaza atakula nini. Pambana mtoto wa kiume, pambana mtoto wa kiume, kalime bustani, kachimbe vyoo, pambana mtoto wa kiume, fanya kazi zozote, bora tu kwamba sio za haramu, upate riziki ya kurudi nyumbani. Hapa Saudia kuna wazee vikongwe kabisa, miaka 50, miaka 60, miaka 70, anaendesha taxi ili aweze kupata chochote cha kuwapa wake zake. Kuna wengine wanauza maji, haya maji jamani, maji, lakini unakuta mzee kabisa na nguvu zake yuko nyumbani tu. Hii ndugu zangu katika imani sio haki, na watu wataenda kuulizwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hizi ni haki za wanawake ambazo zimevunjwa, na lau kama zikivunjwa sio kwamba zinavunjwa duniani tu, lakini siku ya kiyama wanaume mtakwenda kujibu. Wanaume tutakwenda, na mimi nikiwemo, wanaume tutakwenda kujibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu atunusuru, atupe taufiki ya kutekeleza majukumu yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Tunasema subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.